Lakini ninakuhitaji tafadhali. Bila wewe sioni nikiishi tena, sioni nikiishi. Sina amani nikiwa peke yangu. Nikikaa pale peke yangu kwa nyumba nabaki nalia, nikikumbuka yote ambayo. Tafadhali mke wangu, nipe nafasi tena, nipe nafasi kukupenda. Nitakuwa hapo kwa ajili yako, niko tayari kufanya kila kitu mke wangu. Mke wangu, usifanye nikalie tafadhali mke.
We, daktari.
Haya sawa basi wapenzi.
Wapenda nao.
Ya, imetosha basi tukae pale tumalize hii.
Hey, daktari.
Naona sasa mapenzi hapa.
Walikuwa wanapendana.
Kweli walikuwa wanapendana lakini
Haya, tunakumbuka hata mama yako sijamu. Mamake Mark. Tuambie sasa.
Mimi sina kitu cha kusema, nilijitoa huko nikanawa mikono yangu kabisa.
Lakini Alice, natumai sasa umeona kweli Daktari Kiboko ni kiboko yao.
Mimi naye nimeogopa.
Kile ambacho watu walikuwa wanadhani hakiwezekani, naona baada ya muda kinawezekana.
Naam.
Manake ni hapa tu mwanzo hawa wawili wamepigana. Sasa sahi naona wako sawa.
Lakini sahi wako sawa.
Wa kazi ya Daktari Kiboko.
Kazi ya Daktari Kiboko. I hope wadau mmeona, mmeweza kuona kazi ya daktari. And yeah, wameweza sijui kama wamesameheana. Actually Faith anafaa atatuambia kama wamesameheana, juu hatujui kama wamesameheana. Si tumeona tu wamelia, wakahug and all that. Kwa hivyo lakini I hope kufikia hapo mmerate kazi yake Daktari Kiboko guys. Kwa hivyo in the meantime subscribe, like, share. Ndo Faith, acha sasa tuone Faith tujue kama ameweza kumsamehea bwanake. Acha sasa tujue kama Faith ameweza kumsamehea bwanake na kama wataishi pamoja. Kwa hivyo click hiyo like button, that subscribe button, and you make sure you share this video. And remember we said that kama unaweza kuwa na shida kama hii, namba yetu iko hapo chini hapo kwa bio, hapo kwa screen utaiona tu, ama pia ukienda hapo kwa bio in our YouTube channel at AliceJeremy001 utaweza kuona namba yetu hapo. Unaweza zungumza na mimi kupitia kwa hiyo namba, unieleze shida, uniambie unataka kumuona daktari. Si lazima unieleze shida yako, utaniambia unataka kumuona daktari, una tatizo, then nitakupeleka moja kwa moja hadi kwake Daktari Kiboko. Kwa wenye waliona videos zetu za kwanza wakaanza kushangaa, hawa watu watawezana na hii mambo kweli? Daktari Kiboko ni kiboko yao. That is what I can just tell you guys, because nimeshuhudia drama, wacheni niwaambie watu. Anyways, here we are. Kwa hivyo daktari, tumeweza kuketi sisi wote hapa tena and tunataka kujua kama Faith aliweza kumsamehea Mark, ndo tuweze kuashua watu, watu wasianze kusema pale, oh, tuliona tu amehug, oh, hatukujua kama hatukusikia from the horse's mouth, si ndio? Tunafaa tusikie from the horse's mouth, ndiposa tukishasikia from the horse's mouth tuweze kufanya nini? Tuweze kuwa release kama tutawa release ama venye utaamua tu wakiwa sawa, ama kama hawataweza kusameheana kila mmoja aende pande yake, tutajua tu, si ndio? Manake hiyo ni mambo yako, na ningependa sana waweze kufurahia kurudi pamoja kama venye Faith alituambia pale mwanzoni. Kwa hivyo haya, daktari, mnaweza zungumza eh?
Aha.
Nishikie hapa kidogo ninywe maji.
Kwa sasa Faith na Mark. Ningependa sana munieleze, manake mi kama Daktari Kiboko ningependa sana kusikia kwa vinywa vyenyu ya kwamba je, mumesameheana? Na nieleze kinagaubaga nipate kujua, ndiposa ni kuje kuelewa.
Kwa hivyo mmeweza kusameheana. Tuanze na nani? Wacha tuanze na ladies first. Haya, Faith, mmeweza kumsamehea bwanako ama tuanze na bwanako?
Yeye anaweza ongea kwanza.
Alice, Alice, Alice. Mi hata sijui niseme aje. Najua hapa mwenye makosa ni kama pengine alikuwa mimi. So mimi sioni tatizo lolote ambalo mke wangu amefanya ama alishanifanyia. So kitu kenye kiko hapa, mimi venye naona, mimi nimemsamehe mke wangu kutoka ndani ya roho yangu. Nimemsamehe na ningependa kama pia yeye atapata nafasi ndani ya roho yake anisamehe ili tukaweze kurudi kukaa pamoja kama tulivyokuwa tunakaa pale mwanzoni tulipokuwa tumepatana. Si unajua tu watu wanapooana venye familia inaanza. So mimi niko tayari na ninamhakikishia kwamba tutakaa na yeye katika hayo maisha hadi mwisho wa dahari, ama pale ambapo Mungu ataona ni sawa, basi umefika tamati. Mimi kwa hakika
Kwa hivyo utaekelea shetani kama mamako. Ndio mamako alituambia ni shetani.
Alice, Alice, hiyo tumemalizana na hayo mambo. Mimi hadi sijui, lakini ni mama tu, ni mama tu, ni kwa sababu tu yeye ndiye alinizaa. Lakini kama angekuwa mama yangu, sijui ningefanya nini. Lakini kwa sasa hivi mi naongea juu ya mke wangu. Mke wangu hata unavyomwangalia, by the way, she's just a very pretty and gorgeous wife.
She's so beautiful.
Very beautiful. Na mazee siwezi taka ku lose such a valuable wife like this. Unajua wanasemanga haujuangi gold, yani haujuangi kitu kizuri time uko nayo.
Yeah, kweli.
But time kinaenda utajua. By the way nimeona for this few time nimekaa peke yangu mazee. By the way guys, nimeona yani ni kama nimekuwa kwa giza, nimefungwa kwa kweli. Naona mke wangu alikuwa ni mwanga ndani ya nyumba yangu. Na mimi ningependa zaidi kama pia yeye, najua ni mwanadamu, sisi wanadamu tunakosa. Ningeomba kama ananisikiliza na kama ananipenda pia akaweze tu kunisamehe. Hicho ndio kitu ambacho mimi nahitaji peke yake. Sihitaji jambo lolote, ni msamaha wake peke yake. Lakini kwa mimi nimemsamehe na sina kinyongo au jambo lolote ambalo naweza kuwa nimesema ati nimeliweka akilini ama kuweka rohoni kuhusu yeye. Mimi nimemsamehe na nampenda sana sana sana.
Oh, wow, that was nice, Mark. Wah, finally ile statement yenye tumengoja 10,000 years, daktari. Tumengoja 2 weeks zote.
Lakini inakaribia, acha tusikize.
Haya, acha tusikie naye Faith kama amemsamehea bwanake. Faith, mambo mama?
Mzuri.
Hii mambo najua imekuwa mingi sana, imekuwa overload akili hadi unasikia, hey, iishe tu, ishie tu hapo.
Hey, iishe tu.
Lakini at least sasa si unaona mambo inaanza kukua poa.
Yeah, nimeona mambo imekuwa poa, lakini tu pia mimi naweza ambia tu bwanangu, mi sina shida na wewe. Mi tangia nilijua mama yako ndo shida, sijakuwa na shida na wewe. Lakini tu kuongea ukweli, sijui kama naweza sahau. Mi nimekusamea, bado nakupenda. Nampenda mume wangu sana. Na the main goal yenye nilileta hii, hadi nikatafuta hadi daktari, hadi nikakutafuta wewe kama rafiki yangu, nitujue, yani tu niweze kupata mtoto. Lakini haya mambo yote yenye imetokea hapo katikati, mi kwangu yamekuwa magumu sana. And I just need time. I think about it. Juu sijui, unajua ni vigumu mtu, ni virahisi sana mtu kusema nimekusamea, lakini ni vigumu kusahau.
Najua, but babe, na mean kila kitu ambacho nakwambia, I mean it. Mi na mean nimekusamehe na jaribu tu, just try to forget about it, please.
Try to forget. Najua ni hard, najua ni ngumu sana, but just try. Najua ita take time, ita take time babe.
Yeah.
But please, please. Tafadhali nirudie tu. Mimi niko tayari. Mimi siwezi taka kuchukua mwanamke mwingine kando yako. Please.
But just give me time.
Time so time lini tena nitabaki tena kukuwa depressed peke yangu kwa nyumba.
Siwezi rudi nyumbani sahi.
Tafadhali.
Okay. Mark, ujue kama unanipenda, like you'll just give me time to heal.
Nakupenda.
Just give me time I heal from all this.
But you can heal tukiwa pamoja.
I've forgiven.
Unaweza heal tukiwa kwa nyumba, please.
Mimi si eti sikupendi. Nimeishi kukupenda. Na nakupenda sana.
Pia mimi nakupenda.
I love you so much. And that's the reason yenye nilikuja kufanya hii mambo yote.
Okay.
Lakini yenye imetokea kwenye kutafuta the healing, like kutafuta a solution. Yamenifanya hadi sijui.
But tusahau yote babe, tusahau yote.
We,
It's not easy.
Tuanze upya tena please.
It's not easy.
kwa hivyo daktari, nani Faith ameweza kutuambia tumpee time aweze kufikiria hii mambo. Unasemaje?
Unajua uamuzi inakujanga na mtu mwenyewe. Yeye ndo ako na uwezo wa kusema la ama ndio.
Naam.
Basi akiomba muda, basi nawe Mark pia wapaswa kumsikiza, manake kizuri ni kuwa umemsamehe na yeye pia akakusamea. Basi hiyo najua with muda ukisonga utapata mtakuwa pamoja tena, mtaishi pamoja. Lakini kwa sasa jinsi Faith anavyoomba, umpe muda na uangalie maslahi yake, alafu baadaye mambo yatakuwa sawa. Lakini Alice, unajua inakuanga vizuri kwa familia tukiwa tumekosa tunaomba msamaha sote, si ndio? Basi pia mimi ningependa naona bibi na bwana wameshaomba msamaha. La pia uliona na ukashuhudia kuwa Mama Mark hapa hawakuwa na mawasiliano mazuri na mke wa mtoto wake.
Naam.
Basi pia ningependa sana Mama Mark na amuombe na watoto wake,
Watoto wake ama wanao tutawaitaje?
aombe bibi ya mtoto wake msamaha ili pia wao wasameane, ndipo sasa familia ikue imejaa.
Imeimarika. Hivyo daktari nikuulize, si pia anafaa kumwomba pia mwanawe msamaha because ametupitisha mambo mingi sana na amempitisha mambo mengi.
Kwanza anafaa, unajua kwanza hapo kwa mwanawe ndiyo cha msingi, maanake amefanya mtoto wake akapitia magumu katika maisha. Na leo ndo ilikuwa siku ya yeye kuomba msamaha.
Naam.
Akiri, atubu, akiri kile chote ambacho amefanya na aombe msamaha mtoto wake hapa na aombe msamaha bibi ya mtoto wake.
Ya mtoto wake. Haya, sawa basi. Wachani tusikie Mama Mark anasema vipi? Wa, Mama Mark.
Niambie.
Umesikia vile ambavyo daktari ama ni ambavyo daktari ameweza kusema.
Mimi kama mzazi nimewasamea, nimekubali hawa ni watoto na wanaweza fanya makosa.
Kwa hivyo umeweza kuwasamea sasa hivi huna kinyongo na utawaacha tu waishi pamoja kwa amani.
Nimewasamea. Na nijitoe kwa mambo yao. Bora
Kwa hivyo hata unajua ulikuwa umeingia kwa mambo yao.
wakuwe kama watu wazima. Waache kurushia watu makosa yao.
Haya, sawa daktari.
Alice, najua kuna kitu haupati ama kuna kitu Mama Mark hapati. Anayepaswa kuomba msamaha ama kusameheana ni hawa. Yeye Mama Mark, unapaswa kuomba watoto wako msamaha kwa yote umewapitisha. Si wewe kuwasamehe, ni wao wanapaswa kukusamehe, maana wewe ndio umekuwa chanzo cha shida katika familia hii. Na lakini wewe ndio unajaribu kuwasamehe. Hapana, nataka wewe unyenyekee, uwaombe wao msamaha.
Oh, kwa hivyo Mama Mark ndo anafaa kuomba msamaha.
Unafaa kuomba watoto wako msamaha, maanake wewe ndio umewapitisha kwa mashida yote hii.
Okay.
Na hata wewe unajua.
Nani unaongelesha? Nani anafaa kuomba msamaha?
Nani unaongelea?
Sioni kama ni mimi.
We.
Sioni.
Aki mama Mark, hatutaki drama tena. We, hebu omba msamaha.
Mimi sioni haja ya kuomba msamaha, hakuna makosa yangu. Kama ushainijua mimi Alice, I'm a perfect being.
They say nobody is perfect.
Siwezi fanya makosa. Si, nobody is perfect, lakini mimi siwezi fanya makosa. So,
Huwezi fanya makosa aje Mama Mark na wewe?
sina makosa, au watoto wanatafuta mtu wa kuwekea maneno.
Amekuwa akifanya makosa.
Wewe ndio umekuwa chanzo cha mtoto wako kuhangaika. Wewe ndio umekuwa chanzo na sitaki kurudia yote. Maanake unayajua yote uliyoyafanya. Nataka uombe mtoto wako msamaha na uombe mke wa mtoto wako msamaha. Alafu familia itajijenga na mtaishi kwa amani jinsi mlivyokuwa mnaishi awali.
Juu daktari amekataa kuomba msamaha.
Hapo awali.
Tuko sure je tutakaa na amani hadi nikimsamehea Mark na nirudi kwake? Uko sure nitapata mtoto kama huyu? Ndo mwanamke mwenye alinifanya nisipate mtoto. Sasa tena uko sure ati nikirudia mume wangu bado huyu mwanamke hatajaribu mambo yake?
Daktari.
Na ndiposa na sisitiza ya kuwa Mama Mark unapaswa kuomba watoto wako
Sasa nacheka nini?
Niombe nani msamaha?
msamaha.
Msamaha ya kazi gani?
Nacheka nini? Oh, mwanamke guys.
Sijui nilizaliwa nini.
Naomba msamaha ya nini? Unajua hii ni funny sana. Naomba msamaha ya nini as a parent? Naomba msamaha ya nini kwa hakuna mi hakuna.
Uliwakosea?
Sasa umeona mambo alikuwa ananifanyia.
Najua, naona, nimeona, hata sijui nashangaa.
Hadi sahii unataka nirudi kwako, uko sure ata tu nini?
Alice,
Ndio umerudi kwangu.
Daktari.
mimi kama daktari nataka kusema maneno yangu ya mwisho.
Atarudi.
Mama Mark, nataka kunena na wewe ana kwa ana ya kwamba nakupea nafasi ngapi? Tatu. Uombe hawa watoto wako msamaha kwa kila kitu ambacho umefanya wakapitia maishani. Manake kuanzia utotoni hadi huyu mtoto wako akapata mke, bado ulikuwa unafanya unamuandama and unaona maisha yake haijakuwa mazuri.
Waandama.
Lakini sasa ndio wamerudiana na mke, wewe ndio ulikuwa chanzo cha wao kuachana. Tena umeshuhudia hapa wakiombana msamaha, na ndiposa wewe bado unataka kuwa kizuizi, manake wewe usipowaomba msamaha.
Unajua wewe ni mfunny, unajua ni mfunny sana. Niombe nini msamaha? Nimefanya nini? Niko hapo nafanya nini?
Daktari, umeona?
Nitafuta maneno bana.
We.
Arrogance.
Daktari.
Hawezi.
Msamaha ya nini?
Unajua hata maandiko yanasema na mchawi hapasi kuishi. Mchawi hapasi kuishi. Na ndiposa anakupea nafasi ngapi? Tatu.
Watu ukimpea 10 hawezi itikia, hawezi badilika.
Uliza msamaha.
Oh,
Uliza msamaha kwa wanao, msameane, familia ijijenge, mrudi muishi kwa amani. Pasipo hilo, mimi kiboko yao, mimi daktari kiboko yao,
ma,
nitakufanyia tendo ambayo itaandikwa kwenye historia.
kwani ni sawa daktari, lakini mam, kuomba tu msamaha peke yake, msamaha, kwa sababu sisi ni watoto wako.
We. Sema tu sorry. Omba.
Omba msamaha tafadhali mam. Sijui wewe umeona haya mambo yote yenye yametokea hapa, ni msamaha tu please.
Mamako hawezi itikia kwa zile siku za oh, she is, but you didn't know
Najua, but she's my mom.
Mwanamke ako na roho ngumu.
her. Mimi ndo nilikuwa namjua.
Please mom.
Achana na yeye, hawezi itikia, hawezi.
Ay, Mungu, kwani Mungu mbona ulinipata? Nilizaliwa
Daktari, maana mama Mark amekataa kuomba msamaha. Sasa tutafanya vipi?
Mimi ni daktari kiboko na ninavyosema ni kiboko yao. Hakuna kukataa kwangu. Manake nimekupea Mama Mark nafasi tatu na imebaki nafasi moja ya wewe kukiri na kuomba msamaha. Sasa hii unapaswa kuomba msamaha kwa watoto na uombe msamaha kwangu, manake pia mimi unanikosea heshima. Na usipofanya hivyo, haya, nafasi ndio hiyo.
Mama Mark, utaomba msamaha ama vipi?
Omba msamaha.
We?
Alice amekataa kuomba msamaha, si ndio?
Naam.
Basi mama leo unajua daktari kiboko ni kiboko yao. Manake hata maandiko yanasema mchawi hapaswi kufanya nini? Kuishi.
Kuishi.
Haya, nipe dakika 2 basi.
We, guys, that was it. Mama Mark hapa ametulemea, amekataa kabisa kuomba msamaha. So daktari amesema tumpe dakika 2, sijui afanye nini. Wacha tuone kitu atafanya, kwa sababu Mama Mark still doesn't believe that tuko hapa kusuluhisha. Kwa hivyo in the meantime, subscribe, like and share, yeah, for more.